Mimi naitwa Sheikh Said Rajab Abdallah. Mimi ni jaji na nimekuwa kwa miaka kadhaa na utumishi wa jaji kiongozi, chief jaji katika mashindano ya kata ya Sheikh Dimoso. Ni kazi yangu na ni fani yangu. Kwa hiyo inshallah nitakuwepo inshallah kuanzia saa 2 mpaka saa 7, saa 8 na jopo langu meza kuu ya majaji, na mimi nitakuwa jaji kiongozi insha Allah.
Kuelekea mchakato huu, lawama unaionaje kichwani kwako hapo?
Lawama ni vitu ambavyo vipingiki, kwa sababu huwezi kuwaridhisha watu wote. Wapo ambao wataondoka na wewe na wapo ambao utawaacha. Natarajia kufanya usahihi mkubwa sana kama ambavyo huwa ninafanya katika miaka yangu yote, though najua siwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo nitafanya kadri ambavyo Allah ataniwezesha, na pia nitawahimiza majaji wangu wengine ambao watakuwa wenyewe wanashika peni, nitawahimiza kujaribu kufanya uadilifu kwa hali ya juu na kumpa mtu kila alicho kistahiki ili jambo letu liweze kufana vizuri zaidi.
Ikiwa ni siku 5 tu kabla ya siku ya siku, unatoa wito gani kwa washiriki?
Washiriki wenyewe ndio wenye shughuli na shughuli wanaibeba wao. Nawatakia maandalizi mema. Siku 5 ni nyingi sana. Wanaweza kubadilisha hali dhaifu kuwa hali nzuri, wanaweza kuibadilisha hali nzuri kuwa nzuri zaidi, na mwisho kabisa watumie masiku 5 vizuri kuhakikisha kwamba mapengo mapengo yote ambayo bado hawajayakava vizuri katika juzuu zao, katika kufanya muraja zaidi, wajitahidi. Zawadi zipo nyingi sana, na zawadi hizi hapewi mtu aliyofeli, anapewa mtu alifanya vizuri kuliko washiriki wengine. Kwa hiyo mimi nawatakia maandalizi mema. Siku 5 hizi ni nyingi sana, zinaweza kumnyanyua mtu, lakini pia usipozitumia vizuri zinaweza zikakuweka chini kabisa.
Lakini wakati kamati ya maandalizi ya mashindano haya na kukabidhi jukumu hili kwa mwaka huu, ulikuwa unajisikiaje?
Huwa nalitarajia kwa sababu ndio huwa nalisimamia mimi. Kwa hiyo inapofika wakati wa mashindano ya kata huwa najitarajia kuwepo. Allahumma labda kuna dharura nyingine, lakini huwa najiona kwamba ninakwenda kutimiza wajibu wangu wa mashindano ya miaka yote. Kwa hiyo najisikia fahari sana, fahari sana kuwepo katika utumishi wa Qur'ani, kuisimamia Qur'ani na kuijadi, kila mtu apate anachostahili. Ni jambo zuri sana, ni fahari kwangu. Nafurahia uwepo katika mashindano yale.
Katika awamu zote ambazo umepewa jukumu hili la kuwa jaji katika mashindano haya ya kata, kuna wakati wote ambao umekumbana na vikwazo?
Vikwazo ni vya kawaida, lakini sio vile vya kumnyong'onyesha mtu. Ni kelele zitatoka huku, kelele zitatoka huku, lakini hatupo kwa ajili ya kumridhisha kila mtu. Huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kutoa mitazamo yake, lakini mwisho wa siku jambo linakwenda vizuri kabisa.
Iage jamii kwa kuwapa neno la mwisho.
Neno langu la mwisho, jamii inatakiwa ije kuienzi Qur'ani. Mwezi mtukufu wa Qur'ani imeshuka katika 10 la mwisho, mashindano yatakuwa 10 la mwisho. Kwa hiyo hatupaswi sisi kuchoka zaidi, tuje tuisikilize Qur'ani, hata kama sisi hatuisomi, lakini msikilizaji tu anapata thawabu sawa na msomaji. Kwa hiyo akina mama, akina baba, watoto, wazee, tuje tukaujaze ukumbi wa Vikindu chuoni bila kukosa. Usipange kukosa, njoo kuwa shahidi, Qur'ani ije ikunyanyue. Kuna watu yurfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Hichi kitabu, hii Qur'ani ipo, kuna watu itawanyanyua, kuna watu itawadhalilisha kabisa. Kwa hiyo mimi, ili unyanyuliwe na kitabu hichi cha Qur'ani, njoo uje kuienzi, ije kutetee siku ya Kiyama, yauma yanfa'u la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim.